Kwa ulimwengu. Mwanadamu amekuwa anaweka maagano na Mungu. Mimi ni Mungu wako na wewe utabaki kuwa mwanangu. Lakini kama mnavyofahamu, maagano haya yamekuwa yanavunjika siku baada ya siku. Lakini kwa upendo wa Mungu Baba, Mungu amekuwa akimrudia mwanadamu kwa njia ya manabii wake. Na tunaambiwa kwamba mara ya mwisho kabisa ametujia kwa kupitia mwanao mpendwa Yesu Kristo, ambaye kwaye Bikira Maria alimzaa, ambaye siku ya leo tunamshangilia sote tuko hapa. Wapendwa, katika Agano la Kale tunayo mifano mingi hususan ya Mungu kumrudishia mwanadamu furaha baada ya kuipoteza. Tumesikia katika nabii Isaya 9:3, ameliongezea taifa, amezidisha furaha yake. Sisi nasi tuko hapa Nyakijoga kupiga sala, kelele za nyimbo, ili tupate onja hiyo furaha ya Injili iletwayo na Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo pigeni kelele za shangwe kwa Bikira Maria. Kila aliyefika hapa Nyakijoga kweli ajitahidi kufungua moyo wake, aonyeshe uso wa furaha kwamba amefika hapa, aondoe uso wa huzuni, uso wa maombolezo, kwani Bikira Maria mama wa upendo na upole anaenda kutuombea kwa mwanaye, naye Isaya anaendelea kutuambia, panda kwenye mlima mrefu, ewe mwenye kuiletea Sayuni habari njema. Wapendwa, nilipokuwa nimechukua barabara hii ya kuja hapa Nyakijoga, tulianza magari machache, lakini msururu ulikuwa baadaye mrefu kama nyoka vile. Watu wengi wanakuja hapa, na hapa panaonekana sasa hivi ni bonde, lakini hakika hapa ni mlima. Hapa hapana tofauti na mlima Sayuni. Watu wamepanda, wengine na magari, wengine wamepanda kwa miguu. Kila hatua walikuwa wanafanya ni hatua ya hija. Mtu anafahamu alikuwa anafanya nini. Ndio safari yetu hapa ya kuja hija. Tunafahamu fika haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi kimwili na kiroho. Ulipowaza kwamba niende hija ya 2020, hakika ilikuwa ni Roho Mtakatifu na Shetani wanapambana, niende nisiende. Hija inachukua muda mrefu sana, sijui kuna nini, kuna adha zake. Mkapambana pambana hapo, hatimaye hayawi hayawi yamekuwa. Yes, Shetani akashindwa. Tuko hapa kwa sababu tumeshinda. Wapendwa, kimwili haikuwa rahisi pia. Kama nilivyosema, wapo watu wengine ambao wametembea kutoka sehemu mbalimbali, kutoka parokia mbalimbali au kutoka majimbo mbalimbali. Haikuwa rahisi vile, wamechoka, wameumia, kulikuwa na jua, joto na kadhalika, lakini yote walikuwa wanajua ni kwa nini wanakuja. Kuna sababu ya msingi ambayo iliwaleta. Ambao walisafiri na magari, sidhani kama ni magari yote yamefika hapa salama. Kuna magari mengine huenda walishindwa kupanda kilima hiki kuja hapa Sayuni, ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo tuna sababu ya kila namna kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa. Watu ambao wamesafiri kwa miguu, nina mfano ambao ni hai kabisa. Wakristo wangu kutoka Maruku jana waliniomba niwasomee misa saa 10 usiku ili waanze safari yao ya kuja hija saa 11. Nina matumaini yangu makubwa wako hapa na wanaendelea kukesha na Bikira Maria. Wapendwa, tuna kila sababu ya kuimba na kufurahi siku ya leo na kufanya shangwe, kwa kuwa tunataka kufanya yote yawe mapya ili tuendelee kufurahia ukuu wa Mungu maishani mwetu.
Isaya anasema, imbeni kwa furaha enyi mbingu, nawe fanya shangwe e dunia, anzeni kuimba enyi milima, kwani Bwana amewafariji watu wake na atawahurumia wale wanaoteseka. Isaya 49:13. Ndugu zangu, furaha ndiyo ilikuwa salamu ya Bikira Maria, malaika Gabrieli kwa Bikira Maria, kama mlivyosikia kutoka kwa Mwashamu Askofu Rugoma. Bikira Maria alipata salamu hii. Haikuwa rahisi, pia alitafakari, lakini mwisho wa siku alitamka ile ndio ambayo ilikuwa ni wokovu wa dunia nzima. Na haikubakia hapo, yeye alimshangilia Mungu kwa ule wimbo wake bora ambao tumesikia. Kwa hiyo anatualika nasi tunapokuja hapa, sio kumsikiliza yeye tu, bali kumsikiliza mwanaye. Tuwe na furaha hiyo, na furaha ambayo itadumu maishani mwetu. Mbali na hapo, Yesu Kristo anawaahidi wafuasi wake, mtakuwa na huzuni, lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha. Yohane 16:20. Hili analizungumzia anapotabiri kifo chake, kwamba kweli kwa kifo chake wafuasi wake watahuzunika, na kuna wengine pia watakimbia, watamwacha, lakini yeye atarudi, na ndiyo tunasikia kwamba kwa kupitia ufufuko wake. Bikira Maria anatufundisha kupokea Kristo kwa furaha. Ni pale tu tunampokea Kristo tunakuwa na furaha ya kweli. Mbali na Kristo, furaha yetu ni ubatili mtupu. Kwa hiyo Wakristo au wapendwa, tuko hapa siku ya leo. Tulipokuwa tunaanza kanisa, nilikuwa naangalia angalia pembeni kwangu, kulia na kushoto. Watu wengi walikuwa wamefurahi kwa kutumia simu zao, wanapiga picha, mapadri wao wanapita, maaskofu au masista, umati wa watu waliokuwepo. Na wengine huenda walikuwa wanaendelea kufanya biashara na vijerikani vidogo kwa ajili ya kuchota maji kutoka kisimani hapo. Lakini tukumbuke kwamba maji haya yanapata utimilifu wake pale ambapo tumemaliza ibada ya misa takatifu, pale ambapo askofu ameyabariki. Kwa hiyo tusiishie tu kuchota yale maji twende zetu nyumbani, vinginevyo kisima kiko siku zote mngekuja kuchota hayo maji. Kwa hiyo furaha yetu iwe ni kwamba tumekutana na waumini wenzetu kusikia neno la Mungu ambalo linatupa furaha. Ndugu zangu, katika barua hii ya Papa Francis anatuambia kwamba furaha sio kitu ambacho kinabaki tu katika mwili, nikisherehekea kuna furaha. Hapana. Furaha inachanganyika pia na changamoto nyingi katika uinjilishaji. Kwenye maisha yetu changamoto zinabaki pale, isipokuwa tujue tu kuna ambaye alizimaliza. Tukimtazama yeye, furaha mioyoni inakuwepo, hata kama tupo ndani ya changamoto. Tutambue kwamba sisi Wakristo katika kupitia shida, taabu, manyanyaso, magonjwa, njaa au aina yoyote ya changamoto, kama hatujui jinsi ya kumwangalia uso wa Yesu, jinsi ya kumwangalia Yesu pale msalabani, hakika mateso, mahangaiko, taabu, magonjwa yetu yatabaki na maumivu makali moyoni mwetu. Lakini tukijifunza kumwangalia Yesu na kumkabidhi yote, kumkabidhi Bikira Maria ambaye tuko hapa kwa hija, atatupelekea kwa mwanaye na shida zetu, mahangaiko yetu yatapungua. Mimi nimekuwa chaplain kwa muda wa miaka 5. Nimetembelea wagonjwa hospitalini, wako wengine ni mahututi, wengine wanaweza kutambua kwamba padri umemtembelea, lakini hakika kila nilipomtembelea Mkristo muumini, Akijua ni padri, anafungua macho na anakuomba tuosali pamoja, na pale unamwangalia, unampatia huruma na unamwalika amtazame Kristo katika mateso yake. Na ukija kesho anaonyesha uso wa furaha, japo maumivu yako pale pale. Kwa hiyo siku zote tujifunze kumwangalia Yesu msalabani, tumwendee Bikira Maria atuombee kwa mwanaye. Furaha ya Injili itufundishe pia kuwafariji wengine ambao wamekata tamaa au walioonewa, ambao tumewasikia kwenye masomo ya leo Jumapili ya 30 ya mwaka A. Upendo wa Kristo unatusukuma mbele. Wakorintho 2:5-14. Ole wangu mimi nisipohubiri Injili. Tumepewa mfano mzuri wa watu wa kuwapenda kama jirani zetu. Tumepewa wageni, wajane na mayatima katika kitabu cha Kutoka sura 22 mstari wa 21 hadi wa 26. Kundi hili la watu tunaambiwa tusiwatese, tusiwanyanyase au wadhulumu, kwani wao tumaini lao kubwa ni kwa Mungu na mtetezi wao mkuu ni Mungu. La, tukifanya visa hivyo na wao kumlilia Mungu, Mungu atasikiliza kilio chao na kutenda haki, na haki atakayotenda ni kutuadhibu au kuadhibu wale ambao wanawanyanyasa kwa upanga na kuwa wao kuwageuza kuwa wajane au kuwa mayatima. Wapendwa, amri hii ya mapendo inasisitizwa pia na Kristo kwenye Injili ya leo, pale ambapo Mfarisayo anaenda kumjaribu Yesu na kumuuliza ni amri ipi iliyo kuu kati ya Torati. Lakini Yesu akiwa anajua lengo lake alimwambia kwamba amri kuu ni ile kumpenda Bwana Mungu kwa moyo wako wote, akili zako zote, kwa nguvu zako zote, na ya pili ni kumpenda jirani. Kumbe kumpenda Mungu kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote, na kumpenda jirani yako kama nafsi yako, ndiyo sheria kuu ambayo ina samu sheria zote ambazo tumezisikia za Wayahudi au zile amri kuu za Mungu. Kwa kupenda hivyo, nasi tunasifiwa kama Mtakatifu Paulo anavyowasifu hawa watu wa jumuiya wa Wathesalonike kwamba wamedhihirisha kwa vitendo na kwa Injili walioelewa. Na hatimaye dekano alinyosha tu mkono, kwani wewe ni mgeni hapa, tunaomba utuhubirie. Ukweli wa mambo, mimi nilijisikia kama vile nitaweza kibarua hicho, mimi mgeni, sipafahamu hapa. Nilitetemeka kidogo, lakini nilimwambia Roho Mtakatifu, kwa kuwa ni wewe umependa kunichagua, najua kwamba ni wewe unaenda kuzungumzia watu wako, ni wewe unaenda kugusa nyoyo za watu wako na kuwashibisha neno lako. Kwa hiyo dekano, nasema asante sana na Mungu awabariki dekania yetu. Ndiyo, baada ya kupata changamoto hiyo, ilikuwa ni Jumatatu. Usiku wangu ulikuwa mrefu, haikuwa rahisi kwa sababu najua kwamba kuna wahubiri miamba, nikianza na Askofu Roma, Askofu Laini na historia ya kanisa. Simjui sana rafiki yenu Askofu wa Kayanga, lakini yeye kama mchungaji mkuu ni mhubiri mkuu pia. Kwa hiyo hofu iliingia, na nikakumbuka pia kuna mapadri ambao ni wataalamu wa scripture. Kwa hiyo hofu ilikuwa ni kubwa, nilibidi tu nijikabidhi kwa Roho Mtakatifu aniambie nitasema nini, na Roho Mtakatifu akaniambia, wewe kama binafsi yako mchukue Bikira Maria kama mama msikivu na mama mwenye upeo. Mchukue Bikira Maria kama mama msikivu na mama mwenye upeo. Wapendwa mnaonitazama sasa hivi, waamini wa Bukoba, sote tuna macho Na sote tuna masikio, lakini hakika kumsikiliza Mungu mtu sio kwa macho tu au kwa masikio, inahitaji moyo kwa kuweza kumtambua mtu ana shida gani. Bikira Maria ni mfano kielelezo wa usikivu. Bikira Maria, mtakumbuka kwamba alipoenda na mwanaye katika harusi ya Kana, baada ya kuhudumia pale vinywaji na chakula, aliweza kuona haraka kwamba wameshapungukiwa na kitu. Alimtazama mwanaye, akatazama watumishi, akatazama bwana harusi. Hajui mwanaye ana uwezo gani, lakini alimwambia hawana divai. Mwanaye akamtazama, ana nini na mimi mama anataka kuniambia kitu gani hapa? Akawaangalia watumishi, akawaambia lolote atakalowaambia na mlifanye. Na tunajua fika nini kilichoendelea. Watumishi waliambiwa wajaze maji kwenye mabalasi, na hatimaye maji yale yalibadilishwa kuwa nini? Divai. Tena divai ikawa tamu kweli kweli. Bikira Maria, mama wa mkombozi wetu, bado anaendelea na ile jukumu la upendo kwa mwanadamu na upole kwa mwanadamu, bado anaendelea kutuombea divai. Tuko hapa atuombee katika shida zetu, mahangaiko yetu, atusaidie.